Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Kona ya Afya? Karibu tena katika chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Siku ya leo tunaendelea na mada yetu ya magonjwa shinikizo la damu. Studioni tuko na Dr. Boaz Mkumbo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, basi usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweka video na mafunzo mapya uwe wa kwanza kupata taarifa. Studioni niko na Dr. Boaz Mkumbo. Dr. Boaz Mkumbo, karibu sana studio.
Nashukuru sana.
Ndio. Dr. Boaz, leo ni mwendelezo wa mada yetu ya magonjwa ya shinikizo la damu. Watu walijua kwamba imeisha, kumbe mada hii bado inaendelea.
Ya mada ya shinikizo la damu ni pana sana.
Ndio.
Na kama Mwenyezi Mungu atatubariki tutaongeza series ziwe za kutosha, kwa sababu ni maswali ambayo huwa naulizwa sana na watu wengi juu ya shinikizo la damu.
Yeah. Okay. Aha.
Kwa hiyo nitapenda ni waondoe utata wadau wangu wote wa programu yangu ya sayansi ya mapishi.
Ndio. Aha, asante sana. Maana wengi wanasema tafadhali tunaomba video ziwe nyingi, elimu iwe nyingi. Watu ni wengi sana wana comment, wanakuomba usiache kutoa elimu hizi.
Yes. Ni kweli nitajitahidi.
Haya, Dr. Boaz tunaendelea. Asante sana Dr. Moja kwa moja tuendelee na nianze kwa kuuliza swali hili. Tumekuwa tukiona watu wengi sana sana wenye presha ya kupanda wakiwa wakishauriwa kuwa wanywe maji mengi, kwamba itawasaidia presha yao kushuka. Hebu dokta, una mafafanuzi yoyote na kwamba maji mengi yanaweza yakawasaidia wagonjwa wa presha?
Huwa nakutana na wagonjwa wakiwa wameshauriwa kunywa maji mengi ili kuweza kudhibiti ongezeko la shinikizo la damu.
Okay. Okay.
Hili ni makosa, na mgonjwa wa shinikizo la damu anavyofanya hivi anajihatarisha kupatwa na hitilafu katika moyo, katika ubongo, na endapo ikiwa ni mazoea huweza kufanya shinikizo la damu kuwa juu kwa muda mrefu, na anaweza kusababisha pia figo kupata hitilafu.
Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Okay.
Nilisema toka mwanzo kwamba moja ya sababu kubwa inayofanya presha ya binadamu kupanda huwa ni ongezeko la maji mwilini.
Ndio. Mhm. Maji. Okay, ndio ndio.
Tunaita kwa kitaalamu ni fluid overload.
Okay.
Fluid overload huchangia kuongeza mzigo unaosukumwa na moyo.
Ndio.
Kwa hiyo mzigo unapokuwa mkubwa, hii hali husababisha presha kupanda juu.
Okay. Okay.
Ndio maana hata sisi madaktari tunapokuwa tunatoa dawa za shinikizo la damu, moja ya dawa ambayo huwa tunatoa ni dawa ambayo huwa inasaidia kupunguza wingi wa maji mwilini.
Ndio ndio. Okay.
Na hii dawa tunapoitoa huwa tunakusudia mgonjwa aweze kukojoa ili kuweza kupunguza wingi wa maji mwilini.
Aha. Okay.
Sasa mgonjwa anapopanda ngazi anahema kwa tabu, anapopiga hatua kadhaa anahema kwa tabu, akikaa muda mrefu miguu inavimba, au hata tu anapokuwa ameamka asubuhi anakuta miguu imevimba inabonyea kama kiazi.
Ndio.
Namna hiyo huwa inaashiria kabisa kwamba mwili wake, moyo haufanyi kazi vizuri na yaweza kuwa umelemewa na mzigo. Kwa ufanisi wa moyo unaposhuka halafu mzigo ukawa ni mkubwa, hii hali inaweza ikafanya moyo wako ukazima ghafla.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa si vizuri kunywa maji mengi pale unapogundulika una shinikizo la damu.
Aha. Ndio. Okay.
Na kutana na makopo ya maji yameandikwa kwamba mtu mwenye kilo hizi anatakiwa anywe maji kiasi hiki.
Ndio. Mhm. Kweli kabisa.
Nikwambie tu siri moja kwamba makopo ya namna hiyo yanatakiwa yapuuzwe.
Naam. Ndio.
Yanahamasisha watu kunywa maji yakihatarisha uhai wa watu.
Okay.
Kwa sababu mtu mwenye kilo 120 anaambiwa anywe maji zaidi ya lita 4.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo mtu unapozidi kuwa na kilo nyingi, automatically mwili pia unakuwa na fluid overload.
Okay.
Mwili wako unakuwa kama ni taulo iliyolowekwa kwenye maji. Mwili wako unakuwa wet. Kwa hiyo kama una shinikizo la damu, halafu una uzito mkubwa, halafu unakunywa maji mengi, unazidi kusurubisha moyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Halafu kuna kitu kimoja watu wengi huwa hawajui pale unapokunywa maji mengi kuliko uhitaji wa mwili. Kuna kitu naita hemodilution.
Okay.
Hemodilution ni kile kitendo cha kuzidisha maji mwilini mwako kuliko uhitaji wa mwili.
Okay.
Katika mwili huwa kuna kitu kinaitwa madini chumvi ambayo ni sodium.
Okay.
Sasa haya madini chumvi yanatakiwa ya balance na wingi wa maji. Kwa hiyo pale unapokunywa maji mengi sana uka overdilute damu, kitendo kinachotokea ni kwamba utapungukiwa madini ya sodium.
Ndio. Okay. Aha.
Unapopungukiwa madini chumvi ya sodium katika damu, unaweza kusababisha moyo kuzima ghafla, mapafu kuzima ghafla.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hicho kitendo kinaweza kukahatarisha uhai wa ghafla. Ndio maana hapo zamani za kale kulikuwaga na formula ya kunywa maji kwa wachezaji.
Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo anapokuwa uwanjani anapewa maji kiasi fulani kila anapokimbia masaa fulani, kwa sababu kulikuwa na calculation kwamba mchezaji anapovuja jasho kiasi fulani anatakiwa afidishie maji kiasi fulani.
Okay.
Sasa kile kitendo cha kunywa maji kwa formula, walikuwa wanashangaa wachezaji wengi walikuwa wanapata cardiopulmonary arrest, walikuwa wanapata tatizo la moyo kuzima ghafla uwanjani na kupoteza maisha.
Okay.
Wakawa wanatafuta nini ambacho kinasababisha mchezaji anapoteza uhai ghafla anapokuwa uwanjani. Wakaja kugundua kwamba ni kwa sababu ya fluid overload, kumlazimisha mchezaji anywe maji kiasi fulani kwa sababu amekimbia umbali kiasi fulani.
Okay. Okay.
Ndio maana huo utaratibu wa kurehydrate mwili kwa kufuata formula, huo utaratibu ulifutwa. Ndio maana sasa hivi wachezaji wanapokuwa uwanjani anaweza akaomba maji akatupiwa, akanywa, akajimwagia kichwani akatupa.
Okay.
Kwa hakuna formula ya kunywa maji, kinachotokea tu ni kwamba mtu anatakiwa afuate kiu.
Okay. Okay.
Ndio. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa kwamba kama mtu ana shinikizo la damu alafu hana kiu, asijilazimishe kunywa maji hata kama hana kiu.
Kiu. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Asijilazimishe kunywa maji hata kama hana kiu.
Hana kiu.
Mwili wa binadamu umewekewa kitu ambacho kinakuwa kama sensa.
Ndio.
Kinapoona kwamba maji yako toshelevu kwenye mwili, ile sensa ambayo inaleta kiu inakatwa.
Okay.
Ni namna mwili unavyojinusuru na baya.
Ndio.
Sasa wewe usilazimishe wakati mwili umekuwa tuned kujinusuru na baya, wewe unalazimisha baya likupate.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndo jambo la msingi kabisa.
Ndio.
Ingawaje watu wengi wanakuambia, oh, usipokunywa maji mkojo wako unapokuwa wa njano.
Mm.
Hapana.
Okay.
Mtu anaweza akaa hajanywa maji kabisa, lakini hiyo siku kuna baridi, atashangaa mkojo utatoka mweupe, kwa sababu mkojo ndo njia pekee ambao mwili utakuwa unatoa maji nje.
Okay. Ndio, ndio, ndio. Aha, okay.
Lakini unapokuwa kwenye joto kali, maana yake ni kwamba kuna maji yanapotea kupitia jasho, kupitia ngozi.
Ndio.
Kwa hiyo utashangaa mkojo unakuwa concentrated. Kwa haina maana ya kwamba rangi ya mkojo inakugarantii kwamba figo zinaumia.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo tunywe maji sio kwa kufata formula, tunywe maji kwa kusikiliza mwili.
Ndio.
Kikubwa tu ni kwamba ukila vizuri kwa mpangilio mzuri wa sahani, ukicontrol vizuri afya ya mwili wako, utakuwa na kiu ambayo watu wengi tunatamani tuwe nayo.
Ndio. Okay.
Kwa sababu watu wengi wanajiuliza, kwa nini toka asubuhi sijapata kiu? Kwa anajilazimisha kunywa maji.
Kunywa maji anajilazimisha.
Kwa nini sijapata kiu kwa siku mbili? Anajilazimisha kunywa maji.
Okay.
Hajui ya kwamba ndani ya mwili wake kuna magonjwa ambayo yana retain, yanazuia maji yasipotee, kwa kiu hakitokei.
Ah. Okay.
Kwa hiyo automatically kama ndani we ni mzima, unakula vizuri, umeelewa, unafanya mazoezi, automatically utapata kiu, utakunywa maji na utakuwa na afya njema.
Okay. Ndio. Okay. Kwa hiyo dokta, kama nimekuelewa vizuri hapa, hata kuto kupata kiu nayo ni changamoto.
Yes, kutokupata kiu hutegemea na mwili wako una status gani kiafya, yani una hali gani kiafya.
Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo kama una uzito mkubwa uliokithiri, hali hiyo pia husababisha kiu yako isiwe kali, kwa sababu mwili huwa una retain maji.
Ndio.
Kuna kitu kwa kitaalamu tunasema ni hyperinsulinemia.
Okay.
Hyperinsulinemia ni ile hali Kongosho lako linakuwa linatema homoni nyingi katika damu ili kuweza kuwezesha sukari iwe katika kiwango cha usawa muda wote.
Mhm.
Na hii hutokea kwa yule mtu ambaye amedumu na uzito mkubwa uliokithiri.
Okay.
Na utamjuaje mtu ana hyperinsulinemia?
Ndio, ndio.
Ana kiasi kikubwa cha homoni ya insulin ambacho kinaashiria kwamba mwili unapambana kwa kishindo kuhangaika na sukari mwilini.
Ndio.
Umeelewa? Utamgundua kwa kuwa na dalili hizi. Kwanza, anakuwa na uzito mkubwa uliokithiri.
Mhm.
Pili, anakuwa na changamoto kwenye kupungua uzito, hawezi kupungua uzito kwa wepesi.
Okay.
Tatu, kama ni mwanaume anakuwa na upungufu wa hisia za tendo la ndoa, maumbile madogo, matiti, kuwa na weusi shingoni, weusi shingoni ambao unakuwa unatamani ningekuwa hata na kisu ningemparua, au huyu jamaa mbona kama anatakiwa awe anajisugua kwenye shingo, mbona kuna weusi.
Ndio. Okay. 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 Ndio.
Huo weusi shingoni huo unaashiria kwamba uwezo wa mwili kutumia sukari unapungua, kwa kongosho linatema homoni ya insulin nyingi sana.
Okay.
Kuwa na viotea vinyama fulani ambao vinaota virefu, tunaita skin tags, vinaota vingi shingoni, vyeusi usoni, hiyo inaashiria kwamba una shida.
Ah. Ah. Okay. Vyeusi vyeusi hivi.
Sasa hali hiyo ya hyperinsulinemia, kiasi kikubwa cha homoni ya insulin katika damu, kama namna mojawapo mwili unavyojihangaikia sukari isipande.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa mwili unapokuwa unajipigania ndo unapata hizo dalili ambazo nazizungumzia. Na dalili kubwa nyingine ambayo sitaki kuisahau, njaa za mara kwa mara, njaa kali, na wengi waga wanajitafsiri wana madonda ya tumbo.
Okay. Aha. Okay. Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Tumbo linakuwa linawaka moto muda wote, kwa anaanza kujitafsiri mimi nina madonda ya tumbo.
Okay. Ya tumbo. Okay.
Sasa hali hiyo huwa inapeleka taarifa kwenye figo. Figo zinaenda kung'ang'ania, figo huwa zinapewa maelekezo na homoni ya insulin kuretain madini chumvi.
Okay.
Kwa hiyo figo zinapokuwa zinang'ang'ania madini chumvi ya stock kwenye mkojo, automatic pia na maji yatang'ang'aniwa.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo kutakuwepo na kwa kitaalam tunasema sodium retention na fluid, na water retention.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tunapata fluid overload, mrundikano wa maji mwilini ambayo sio stahiki ya mwili.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kadiri unavyozidi kuwa na uzito mkubwa ndivyo mwili unavyong'ang'ania maji ambayo sio stahiki ya mwili, na matokeo yake kiu itakata.
Mhm. Okay. Mhm.
Lengo ni kwamba kukunusuru usiendelee kunywa maji mengi.
Maji, okay.
Unaweza ukafanya moyo, unaweza ukafanya figo na vitu vingine kuzima ghafla.
Okay. Asante sana dokta. Kabla hatujahama hapo kwenye masuala ya maji, naomba niulize swali la nyongeza hapo, maana tumekuwa tukiona watu sana sana wanaotumia soda na vinywaji vingine wakisema kuwa baada ya kunywa hii soda na nashushia na haya maji ili kudiluti hii soda kupunguza sumu. Dokta, mtazamo wako uko vipi kwenye swala hili?
Mimi ambacho tu nasema ni kwamba huwezi ukachukua soda alafu ukaichanganya na maji lita 1 alafu ukainywa alafu ukasema nimeipunguzia makali.
Ndio. Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Si tunachoangalia ni kiasi kile kile kimeingia mwilini mwako.
Mhm. Ah.
Umenielewa eh?
Ndio, ndio.
Hicho ndo tunachokiangalia. Ni sawa na konyagi.
Okay. Ehe.
Hata ukichukua konyagi uichanganye uichanganye, labda ufanye unywe kidogo, kwamba kile kiwango ukimalize ndani ya mwezi mzima.
Okay. Aha.
Hapo ndo naweza nikaona kuna utofauti. Lakini kama ukidilute alafu ile dilution formula ulioipata, ile cocktail ulioipata ikaingia kwa wakati mmoja, bado utakuwa haujafanya lolote.
Okay. Mm. Mhm. Ndio. Okay. Asante sana dokta.
Ndio.
Nadhani hilo limeeleweka vizuri. Na wapenzi wafuatiliaji wetu, tunashukuru sana kwa kuendelea kutazama hii video, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tukiweka video mpya na mafunzo mapya uwe wa kwanza kupata taarifa. Na kama ni mara yako ya kwanza umebonyeza tu na unatutazama sasa, hii ni sehemu ya pili ya mada yetu ya magonjwa ya shinikizo la damu. Kama hujaitazama sehemu ya kwanza, utaipata kwenye channel hii hii ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Search tu hapa magonjwa ya shinikizo la damu, basi utatazama sehemu ya kwanza. Asante sana dokta, hilo limeeleweka vizuri swala la maji. Lakini tukiachana na watu wakiambiwa kwamba wanywe maji mengi, watu pia wanakatazwa.
Sana sana wanakatazwa chumvi. Shangaa watu ambao wana magonjwa haya ya shinikizo la damu, anasema kwamba chakula changu unaponipikia usiniwekee chumvi kabisa, maana mimi ni mgonjwa wa pressure, situmii chumvi. Hii swala unalizungumziaje dokta? Je, chumvi, kutokuwepo kwa chumvi kwenye vyakula vyao inaweza ikawasaidia?
Nimeamua nikae vizuri ili niongee vizuri kuhusu hii mada.
Okay. Ndio. Ndio.
Watu wengi tunatuhumu chumvi kuwa ndo chanzo cha sisi kupata shinikizo la damu.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba mimi hapa sina shinikizo la damu.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukanisababishia shinikizo la damu kwa kunilisha chumvi debe.
Okay. Aha.
Kwa sababu utakachokipata utakaponilisha chumvi nyingi kwa wakati mmoja, ni presha yangu itapanda kwa muda, alafu mara tu baada ya kuacha kunilisha chumvi presha yangu itarudi kawaida.
Ndio. Okay. Tarudi kawaida. Okay.
Kwa hiyo huwezi ukamsababishia mtu presha ya kudumu. Naomba unielewe hapa.
Ndio, ndio.
Huwezi ukanisababishia presha ya kudumu kwa kunipa chumvi peke yake bila kunipa vitu vingine ambavyo vinaleta shinikizo la damu.
Ya kudumu. Okay. Aha.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye analalamika kwamba mimi chumvi ndo iliyoniletea shinikizo la damu, huyo mtu anakuwa anapungukiwa na elimu.
Ndio. Okay.
Chumvi si kileta shinikizo la damu.
Ndio.
Kinacholeta shinikizo la damu ni vitu vingine kabisa.
Okay.
Chumvi huchokoza ile hali ambayo ipo.
Aha.
Kwa mfano, mtu ana fluid overload, ana uzito mkubwa, yani ana maji mengi mwilini ambayo sio stahiki yake, uzito wake ni mkubwa, pressure inasoma 160/90.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Huyu mtu akitumia chumvi, chumvi itaongeza nini? Shinikizo la damu, lakini sio chanzo.
Shinikizo la damu. Okay.
Umeelewa?
Inachokoza tu.
Inachokoza tu.
Okay.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Na tafiti zinasema kwamba upungufu wa madini chumvi kwenye damu pia kunaweza kusababisha mapigo ya moyo kwenda juu na presha kupanda, kama namna mwili unavyojinusuru na upungufu wa madini chumvi kwenye damu.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Umenielewa hadi hapo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hyponatremia, upungufu wa madini chumvi kwenye damu, huweza pia kupandisha shinikizo la damu na moyo kutopiga vizuri.
Okay. Aha.
Kwa hiyo hapa upungufu wa madini chumvi ni shida, na madini chumvi yanavyokuwa kwa wingi ni shida.
Ndio. Ni shida pia.
Sasa tunachotakiwa kukijadili hapa kwa ni kitu gani kinafanya chumvi iwe mbaya.
Okay.
Huo ndo mjadala ambao utaacha kutuhumu msamaria mwema anayeitwa chumvi.
Chumvi, ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ni nini ambacho kinafanya mwili wetu uonekane haupatani na chumvi?
Kweli.
Kitu cha kwanza ni kitu chochote ambacho kinafanya mwili uwe na madini chumvi mengi.
Okay. Okay.
Na kitu cha pili ni kitu chochote ambacho kinafanya mwili uwe na maji mengi.
Okay.
Na hivi vitu vyote ni pamoja na matumizi ya sukari kupindukia, matumizi ya pombe kupindukia, unene uliokithiri, umenielewa?
Okay. Ndio. Ndio, ndio.
Kuwa mtarajiwa wa kuumwa kisukari au mgonjwa wa kisukari rasmi.
Okay. Ndio.
Hivi vitu vyote vinachangia mwili kulemewa na maji na madini chumvi mwilini. Na hali hii inapotokea huenda kuathiri kiwango cha shinikizo la damu.
Okay.
Ndio.
Ah, nashukuru sana dokta.
Ndio.
Nashukuru sana hapo, nadhani watu wameelewa vizuri kwamba
Yes, kwamba ni kitu gani kimetokea halafu chumvi ndo inakuja kuonekana mbaya.
Kim. Kuonekana mbaya, okay.
Kwa hiyo kama mtu haumwi ugonjwa wowote, tunamshauri chumvi kwake sio mbaya.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mtu ana tayari ugonjwa wa shinikizo la damu, atatakiwa kupunguza chumvi, lakini sio kutokula chumvi. Nataka nikupe ufafanuzi kwamba chumvi ni nyingi kwenye damu kuliko sukari.
Naam. Sukari, okay.
Ukirudi kwenye vipimo vya uhalisia, sukari katika mwili wa binadamu huwa tunaikadiria ipo katika kiwango hiki. Kwa mfano, Tunaposema sukari ya binadamu iko 5.6 milimol per liter au iko 100 mg per deciliter, huwa tunamaanisha nini?
Okay.
Huwa tunamaanisha kwamba katika lita 5 ya damu binadamu anakadiriwa kuwa na gramu 5 za sukari.
Ndio. Okay. Lita 1
Katika lita 5, yes, binadamu anakadiriwa kuwa na gramu 5 za sukari.
au lita 5. Okay. Gramu 5. Okay.
Lakini ukija kwenye upande wa chumvi, katika kila lita 1 ya damu ya binadamu chumvi inakadiriwa kuwa ni gramu 3.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwenye lita 5 kuna gramu 15 za chumvi.
15 za chumvi. Oh, iko nyingi kuliko sukari.
Yes, kwa hiyo chumvi iko nyingi kwenye damu kuliko sukari.
Okay. Okay.
Umenielewa hapo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata kwenye umuhimu wake chumvi ina umuhimu mkubwa kwenye mwili wa binadamu kuliko sukari.
Ndio. Okay.
Ndio maana sukari ikizidi gramu 5 katika lita 5 za damu, tunasema sukari iko juu, ni sumu kwenye seli za mwili.
Okay.
Lakini chumvi inaenda mpaka gramu 15.
I see.
Kwa kifupi tu ni kwamba ukichukua kile kijiko kidogo cha sukari ndio kiwango cha sukari ambacho kipo kwenye mwili wa binadamu.
Ndio. Okay.
Lakini ukichukua vile vijiko vya sukari vile vidogo vitatu ndo kiwango cha chumvi kilichopo kwenye lita 5 za damu ya binadamu.
Cha chumvi. Ni nyingi hiyo.
Ndio.
Ni nyingi sana hiyo, dokta.
Ndio.
Dokta, hapo umenikumbusha kitu, maana wengi tunapatwa na kwikwi asilimia kubwa sana, na kimbilio letu la kwanza ni maji.
Makosa makubwa sana.
Tena mwingine anakwambia kunywa maji afu itika, mtu akuite uitike. Sasa sema hiyo science sijui ya wapi.
Yes, yes.
Okay, kumbe ndo tunazidi kudilute.
Unazidi kudailuti. Siku moja nimepokea simu usiku saa 9, mama mmoja analia saa 9 usiku.
Okay. Ndio. Okay.
Nashangaa simu inaita, napokea simu, ambia mgonjwa wangu anaumwa sana.
Ndio.
Toka saa 5 kwikwi na mbana mpaka kifua kinamuuma.
Okay.
Nifanye nini? Kwa sababu amekunywa maji mpaka basi.
Se, bado haikati.
Nikamwambia wala usihangaike, chukua chumvi kidogo hapo, weka chini ya ulimi.
Chumvi. Ndio.
Baada ya muda tu akaniambia asante sana, kwikwi imekata.
Kidogo tu.
Yes, simple like that.
Anaona muujiza mkubwa sana.
Ndio.
Kumbe tunakosea pakubwa sana.
Yes. Yes.
Asante sana dokta kwa mafafanuzi hayo mazuri.
Ndio maana huwa tunasema pia maji ni mazuri, lakini maji yenye madini chumvi ni mazuri zaidi kiafya.
Okay. Okay.
Maji haya tunaokunywa siku zote yaliyoko kwenye chupa ni soft water.
Ndio. Okay.
Soft water ni maji ambayo hayana utajiri mkubwa wa madini chumvi.
Okay. Aha.
Lakini yale hard water ni maji ambayo yana utajiri mkubwa wa madini chumvi.
Okay.
Angalia maji yoyote ambayo ukienda chooni unakuta masinki yameharibika haribika au koki zina ukoko ukoko, yale ndo hard water.
Ah.
Sasa soft water siku zote huwa haiharibu mabomba.
Okay.
Umenielewa? Sasa maji yenye mazuri ni yale maji ambayo ni soft, ni hard water.
Hard water. Okay.
Soft water ni maji ambayo yamepungukiwa madini chumvi.
Ah.
Lakini yale maji ambayo ni hard water hayapendwi kwa sababu yanaathiri miundombinu ya kusafirisha maji.
Ah. Dokta, samahani kwanza hapo.
Hiyo ni mada nyingine tutakuja kuijadili.
Ah. Naomba nikuulize swali moja. Hapo kwa hiyo kuna utofauti hapo, nilikuwa napata shida kidogo, kuna maji ya chumvi yale. Hebu yale ndo yenyewe?
Yes, maji ya chumvi maanake ni maji yenye madini chumvi kwa wingi.
Hayana ladha.
Kwa hiyo yale ndo maji ambayo ni mazuri, yana madini chumvi. Kwa hiyo maji yanapokuwa na madini chumvi ni mazuri zaidi.
Ndio. Okay.
Nenda hata dukani, ulizia electrolyte water, bei yake ni kubwa.
Aha, okay.
Lakini ukinywa maji haya ya kawaida ambayo ni soft water, bei yake ni bei rahisi.
Kawaida. Okay.
Ndio.
Dokta, nimekuelewa. Nadhani wakati mwingine na watazamaji wetu waseme
Yes.
kama watatamani ili swala la maji liongelewe kipindi kijacho. Nadhani tuendelee. Kuna swali hapa lingine, maana tunaona mazoezi imekuwa ni ushauri wa watu wengi. Mwingine anaweza akawa hajashauriwa kwamba fanya mazoezi, ila pressure. Pressure yangu inapanda.
acha nikimbilie kwenye mazoezi. Je, dokta, unazungumziaje hili swala la mazoezi?
Mimi binafsi simshauri mtu yoyote mwenye tatizo la shinikizo la damu kuanza mazoezi ghafla.
Ndio. Okay.
Hapana, haishauriwi kwa sababu nilitaja mwanzoni katika vipindi vyangu vilivyopita katika sehemu ya kwanza kwamba kuna mambo ambayo yanasababisha shinikizo la damu kuwa juu.
Okay. Okay.
Kwa lugha nyingine ni kwamba shinikizo la damu unapopima ukaambiwa iko 180 kwa 100, hiyo ni dalili ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mwili.
Kwenye mwili kabisa.
Sasa assume ya kwamba una fluid overload, moyo wako unasononeka kwa kusukuma mzigo mkubwa wa damu kwa sababu mwili umeng'ang'ania maji ambayo sio stahiki yake kwa sababu ya uzito wako mkubwa ulionao.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali alafu wewe unaushinikiza mwili uweze kupanda ngazi eti kwa kusurubisha mwili kwamba uweze kupungua.
Okay.
Wewe unausurubisha mwili kwa kutembea kilomita nyingi kuliko ustahimilivu wa mwili.
Aha.
Hali hiyo inaweza ikasababisha moyo wako kuzima ghafla.
Okay.
Kwa hiyo sio vizuri kabisa kufanya hivyo.
Aha.
Lakini pia kuna mwili kuwa kwenye msongo wa sumu. Sumu hizi hujeruhi mwili na mwili kuwa katika msongo wa majeraha na kuvimba kwa mwili, tunaita kwa kitaalamu chronic inflammation.
Ndio. Okay.
Hali hii kadri unavyozidi kukimbia au kufanya mazoezi, unachokoza mwili ile hali izidi zaidi.
Okay.
Ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa oxidative stress.
Okay.
Oxidative stress ni ile hali mwili wako unajeruhika, baada ya kujeruhika mwili wako unavimba kwa ndani.
Okay.
Hiyo ni hali mojawapo mwili ni mwitikio wa mwili wakati mwili unajitibu.
Okay.
Kwa hiyo unapofanya mazoezi, ndio maana unashangaa mwili wako unauma, lakini kesho na kesho yake mwili unakuta umepoa.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo faida za mazoezi huwa sio siku hiyo unafanya mazoezi.
Mhm.
Faida za mazoezi utaanza kuzipata kesho yake na kesho yake. Ndio maana unashauriwa leo ukifanya mazoezi, kesho upumzike.
Okay. Mhm. Okay.
Ufanye tena mazoezi kesho kutwa, ufanye tena mazoezi kesho kutwa, ili uwe unaupa mwili muda wa kujitibu lile tukio lililotokea.
Mhm. Okay.
Kwa sababu unauchokoza msaa.
Aha.
Kama wewe una kidonda kina ukoko ukoko akijapona vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unachofanya unachukua kitu unatoa ule ukoko, unakiacha kidonda kinaviavia damu. Kwa hiyo unakianzisha kidonda kipone upya.
Okay. Pia. Aha.
Umenielewa? Kwa hiyo mazoezi pia ni hivyo.
Ndio, ndio. Okay.
Unapofanya mazoezi unauchokoza mwili uanze kujitibu ndani.
Mhm.
Kwa kesho yake ukipumzika ndo unapata faida kubwa zaidi ya mazoezi kuliko yule ambaye kila siku heka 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 heka, mwili wako hauwezi kwenda kuupoza.
Okay. Mhm. Okay. Mfululizo. Okay. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa unapofanya mazoezi mwili unakuwa hapa, alafu kesho yake unajitibu.
Mhm. Unatibu.
Unakuwa hapa, kesho yake unajitibu. Hapo ndipo utapata faida za mazoezi.
Okay.
Sasa kama mtu ana mwili wake uko kwenye msongo wa sumu nyingi, mwili wake uko kwenye kujeruhika, mwili wake ndani umevimba, uko kwenye msongo wa sumu.
Aha. Mm.
Sasa anapofanya mazoezi magumu kuliko ustahimilivu wa mwili au kiwango ambacho mwili unaweza ukastahimili, hali hii inaweza ikaupasha mwili kiasi kwamba anaweza akashangaa ghafla amezima pale pale.
Ndio.
Kwa si vizuri.
Okay.
Mimi waga nawapima wagonjwa wengi tu nawaambia kwa kiwango hiki cha inflammation ulionayo wewe hautakiwi kufanya mazoezi ya aina yoyote.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa kiwango hiki cha inflammation ulionayo wewe hautakiwi kufanya mazoezi ya aina yoyote mpaka nikutibu kwanza ndani, ndipo utaanza kufanya mazoezi.
Mhm. I see. Ndio. Mazoezi. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea kwenye mwili ambavyo hivi vitu ndivyo vinavyoleta shinikizo la damu.
Ndio. Okay. Damu.
Hivi vitu vinatakiwa vitibiwe kwanza. Kwa mfano pia labda mtu ana tatizo la thyroid, ana tezi yake ya thyroid ambayo inatema sumu nyingi, tunasema inatema homoni nyingi ambazo ni T3 na T4 ambayo tunaziita ni thyroid hormones.
Okay. Mhm. Ndio. Okay.
Hizi hormones zinafanya moyo uende mbio.
Mhm.
Sasa unapoanza kufanya mazoezi bila kujijua nini ambacho kinapandisha pressure, endapo ikiwa ndo thyroid inatema homoni nyingi, TSH TSH iko chini ya 0.01, alafu we unafanya mazoezi.
Mm. I see. Mm. Ndio. Okay. Mm.
Kumbuka kinacho control mapigo ya moyo, kinacho control mapafu, jinsi unavyopumua, unavyoingiza hewa na kutoa, controller wa hivyo vitu vyote, kitu kinachoratibu mwendo kasi wa viungo vingi vya mwili ni tezi ya thyroid.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Sasa endapo wewe ukiamka tu ukasema nimeambiwa na pressure, ngoja nifanye mazoezi, hali hiyo kama ipo, unaweza ukashangaa umezima ghafla njiani.
Kwenye mazoezi. Okay. Mm.
Ndio maana watu wengi katika haya mashindano ya riadha utasikia fulani amefariki wakati akiwa kwenye riadha, fulani amefariki akiwa ametoka mazoezini, fulani amefariki akiwa barabarani anafanya mazoezi, kwa sababu wanafanya mazoezi bila kupima mwilini nini ambacho kinaendelea.
See. Okay. I see. Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana.
Kinaendelea. Okay. Ndio.
Huwa naona pia hata matrainer
Okay.
ni kitu kibaya sana mtu ana uzito mkubwa, ana shinikizo la damu.
Mm. Okay.
Kumbuka mtu mwenye shinikizo la damu anakuwa na dawa za kuregulate mapigo ya moyo, dawa za labda valve zake hazifanyi kazi vizuri.
Okay. Ndio, ndio.
Umeelewa?
Mm.
Sasa wewe fikiria umebeba chuma, umebeba chuma, umebeba chuma, umechoka kiasi kwamba you cannot proceed zaidi ya hapo, alafu unaambiwa uende zaidi ya uwezo wako wa ustahimilivu.
Mm. Okay. Ndio.
Kinachotokea unaweza ukaenda kazima.
Okay. Unaongeza kama ile unasema load inakuwa kubwa.
Yes, yani wewe umechoka kupiga push up, anakuambia uendelee kupiga push up.
Okay. Mm. Mm. I see.
Umeelewa?
Ndio.
Umechoka kubeba chuma, anakuambia uendelee kubeba chuma.
Mm. Endelea. Ndio.
Umechoka kurukaruka, anakuambia uendelee kurukaruka.
Mm.
Umechoka kukimbia, anakuambia uendelee kukimbia.
Okay.
Kwa hiyo uhatari wa mazoezi upo pale ambapo pale unapojilazimisha kutoka pale ambapo mwili una uwezo wa kustahimili ukaenda mbele.
I see. Mwili, okay. Ndio. Okay.
Watu wengi wanafikiria kwamba kupunguza mwili ni kusurubu mwili.
Mm. Mm. Okay.
Huwezi ukapungua kwa kusurubu mwili, utapungua uzito kwa kutumia akili.
Okay. Mhm.
Namna gani mafuta yamehifadhiwa kwenye mwili na namna gani mafuta yanaweza yakatoka kwenye mwili.
Ehe.
Ni akili.
Okay. Okay.
Kwa mfano, sisi tunapata wagonjwa wenye stroke.
Mhm. Okay.
Mgonjwa mwenye stroke unaweza kumwambia vipi akausurubu mwili ili apungue?
Bwana ba.
Hakuna.
Ndio.
Wagonjwa wenye stroke mazoezi pekee ambao hufanyiwa na mazoezi ya massage.
Kweli.
Unaweza ukafanyiwa massage ukapungua kilo.
Ah, hamna.
Kwa hiyo tunachokifanya, tunatumia akili namna gani ya kutriki mwili uchome mafuta badala ya vitu vingine.
Okay. Okay.
Yaani yale mafuta ambayo yanaleta uzito mkubwa yatumike kama chanzo cha nishati. Na sayansi inasema wazi kwamba mwili wa binadamu una vyanzo vya nishati hivi vitatu.
Aha. Naam. Mm. Vitatu. Mm.
Na sayansi inasema kwamba mwili wa binadamu una virutubisho vitatu ambavyo huvitumia.
Naam. Okay.
Cha kwanza, kirutubisho kinachopendwa ni sukari.
Mhm.
Cha pili ni mafuta.
Ndio.
Cha tatu ni protini.
Okay.
Kumbuka protini huwa haitumiki kuupa mwili nguvu na joto.
Ndio.
Hutumika kuupa mwili nguvu na joto wakati wa dharura tu, pale ambapo unakuwa hauna vyakula vya sukari na wanga.
Okay.
Sasa endapo mwili wako ukiupokonya kundi la kwanza ambalo ni sukari, mwili wa binadamu kwa sababu huwa ni fikirio la kwanza kuhusu sukari kwa ajili ya nguvu na joto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukiondoa sukari, mwili utasema sasa umenipokonya sukari, nini nitumie kwa ajili ya kuendesha huu mwili?
Ndio. Mhm.
Kwa ubongo utajituni kwenda kuchoma mafuta yaliyoko ndani.
Okay.
Kwa principle ya kupungua mwili, hauhitaji kusurubu mwili.
Aha. Mm. Okay.
Ni kujua sayansi iliyopo kati ya makundi matatu ya vyakula.
Aha.
Kwa kama mtu anataka kuchoma mafuta, anaweza akachoma mafuta huku amekaa.
Mhm.
Alafu mazoezi yawe ni mazoezi tu kama ya nyongeza ili kuweza kuamsha mwili aweze kutibu mwili kwa ndani, lakini si kwa ajili ya kupunguza mwili.
I see. Mm. Mhm. Okay. Aha.
Kwa hiyo unachotakiwa tu kukifanya, chakula cha wanga ukakiondoa.
Mhm. Mhm.
Ukishaondoa kwenye sahani, mwili utachoma mafuta, Automatic mwili ukiutuni kuchoma mafuta, utachoma mafuta ambayo pia yako ndani ya mwili wako.
Ndio. Okay.
Ndio maana kadri siku zinavyoenda, ukiwa umeubadilisha mwili wako kuwa mashine inayochoma mafuta, automatic ndani ya miezi miwili, mitatu, minne utashangaa kilo 20 hauna. Na hicho ndo tumekuwa tukiwafanyia wagonjwa wetu wakiwa wamekaa kitandani bila kuusurubu mwili.
I say. Ndio. I say, asante sana dokta. Maana mtu hapo watazamaji wanaweza kawa wanajiuliza, sasa mazoezi nisifanye, napungua vipi? Kumbe ni sayansi tu na ni rahisi.
Rais ndo mgonjwa mwenye shinikizo la damu.
Ndio.
Unene huchangia sana kuleta shinikizo la damu, kwa sababu tumesema unene huathiri wingi wa maji na madini chumvi mwilini.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kadiri mtu anavyozidi kuwa mnene ndivyo mwili unavyong'ang'ania maji na madini chumvi.
Maji kabisa.
Na hali hiyo pia huweza kusababisha mtu moyo uwe unasukuma mzigo mkubwa kupita kiasi.
Kubwa. Ndio.
Umenielewa hadi hapo?
Ndio, ndio.
Lakini pia uzito mkubwa uliokithiri unaenda sambamba na mafuta kuhifadhiwa kwenye ini, kwenye moyo, kwenye figo.
Aha, okay.
Viungo vya mwili wako vya ndani vikikaliwa na mafuta, viungo hivyo huwa vinaamsha mapigano.
Ndio. Okay.
Tunasema kwa kitaalamu inflammation.
Okay.
Sasa yale mapigano ya kikinga ya mwili, kinga ya mwili inapambana na yale mafuta, kwa sababu yale mafuta hayatakiwi kukaa juu ya ini. Yale mafuta hayatakiwi kukaa kwenye moyo, hayatakiwi kukaa kwenye figo.
Aha. Okay. Ndio.
Sasa hali hiyo pia huleta tafrani na kuibua shinikizo la damu.
Okay.
Sasa namna pekee ya kuweza kuyatoa yale mafuta ni kuangalia sahani yako ina muundo gani.
Okay.
Binadamu yoyote akitaka kuyatoa mafuta yanayoonekana kwa macho yanayoleta kitambi, ambayo hayaonekani kwa macho yamekaa ndani ya viungo vya mwili, njia pekee ni kubadilisha mwili kuwa mashine inayochoma mafuta. Na mtu huyu ana uwezo wa kupungua mwili hata akiwa amekaa.
Aha. Okay.
Narudia tena, principle ni moja, ni kuondoa vyakula ambavyo vinausaulisha mwili kuchoma akiba.
Ndio, ndio. Okay. Akiba, okay.
Baada ya hapo mwili utabadilisha fikra na kuanza kutumia akiba. Ndani ya miezi mitatu minne mgonjwa atakuwa amefikia hatua nzuri ya uzito ambao anatakiwa kuwa nao. Na hiki kinafanyika kwa kutumia programu yetu ya sayansi ya mapishi.
Aha, okay. Kumbe kuna program maalum ambayo inahusisha haya masuala ya kupungua uzito.
Yes, mtu akisoma tu kile kitabu changu cha sayansi ya mapishi akikimaliza atakuwa amepata the general concept, kumbe kupungua ni rahisi kiasi hichi.
Ndio.
Hauhitaji kusurubisha mwili na kuhatarisha mwili kwenye mabaya kama hivyo ambavyo nimeongea.
Okay. Asante sana dokta. Wapenzi wafuatiliaji wetu, tunashukuru sana kama bado unatazama hii video. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapoweka mafunzo mapya upate taarifa, na kama umebonyeza tu na kukutana na sisi, basi hii ni sehemu ya pili ya mada yetu ya magonjwa ya shinikizo la damu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kufuatilia na sehemu ya kwanza pia, maana hii ni sehemu ya pili. Utaipata kwenye channel hii ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Na kama hauna nakala yako ya kitabu cha sayansi ya mapishi, jitahidi upate kwa namba ambazo zipo hapo chini. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na Dr. Boaz Mkumbo ambacho kinaeleza magonjwa ya lishe na sayansi ya mapishi, namna gani utumie jiko lako kudhibiti magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, kitambi na uzito mkubwa, mvurugiko wa homoni na kadhalika. Dr. Boaz, tuendelee. Umezungumzia swala la mafuta, nimekumbuka jambo moja hapa ambalo linaendelea kwenye jamii, hususan masuala haya ya chakula hasa cha nyama, mafuta, mayai, ambapo wanasema kwamba siwezi kula nyama, siwezi kula mayai kwa sababu ya mafuta mengi na naweza nikaongeza kolesterol yangu, maana dokta ameniambia nisile vyakula hivi hasa vya nyama ili niweze kupunguza hii kolesterol ambayo iko ndani. Dr. Boaz, unaeleza vipi hili swala la mafuta na kolesterol na magonjwa ya shinikizo la damu?
Yaani elimu ya cholesterol ni pana sana.
Okay.
Labda tu nakushauri uje uandae kipindi tujadili kuhusu cholesterol.
Okay.
Hapo ndipo mtu anaweza kunielewa vizuri.
Okay.
Lakini kwa hapa nitajaribu tu kuongea kwa wepesi, lakini siku nyingine andaa kipindi maalum cha cholesterol tu tuchimbue.
Mm. Okay. Ndio. Tu, okay. Ni pana sana hiyo.
Yes, ni pana sana.
Okay.
Mimi mwenyewe mpaka namaliza udaktari nilikuwa sielewi vizuri kuhusu cholesterol, kwa sababu nilipata mkanganyiko sana, kwa sababu ukisoma vitabu vya basic science alafu ukasoma na treatment guidelines zina utofauti kabisa.
Mm. Okay. I see. Mm. Okay. Mm. Okay.
Ukisoma American Heart Association, American Diabetic Association, International Diabetic Federation, Tanzania Treatment Guideline, Hospitals Treatment Guidelines.
Mm-hmm. Ndio. Okay.
Ukisoma miongozo yote hiyo utajikuta kabisa inakinzana na zile basic science.
Ndio.
Basic science ni nini? Basic science ndo msingi wa daktari ambavyo amekuwa trained.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Ukimuuliza mtu kwa nini hauli vyakula kama nyama, samaki, kuku, mayai, atakwambia nimeambiwa vina cholesterol, na cholesterol inapoingia kwenye damu huenda kufanya damu yangu iwe nzito, na nimeambiwa cholesterol ikiingia kwenye damu na ni kila vitu vyenye mafuta vinaenda kuganda mwilini, na nimeambiwa mafuta yoyote ninayokula ndo yanayoenda kubadilika kuwa mafuta yanayoniletea kitambi.
Mhm. Okay. Mhm. Mm. Aha. Okay. Mm. Kweli.
Umeona?
Ndio.
Hayo ndo maarifa ambayo yapo kwenye vichwa vya wagonjwa wote wenye shinikizo la damu.
Kweli kabisa.
Yote hayo ni uongo.
Okay.
Mafuta huwa hayachangamani na maji.
Aha.
Ukichukua mafuta ukayaweka kwenye maji, mafuta hayatachangamana na nini?
Mhm. Kabisa.
Na maji. Na damu 95% ni maji.
Mhm. Ni maji, okay.
Kwa hiyo cholesterol si mafuta na mafuta sio cholesterol.
Mm. Okay. Aha.
Ukiingia hata kwenye mitandao ukiandika cholesterol structure, muundo wa cholesterol, utaona kabisa cholesterol structure haifanani na muundo wa fatty structure.
Okay. Aha.
Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Okay.
Ukiangalia labda acetic acid ni vitu viwili tofauti, ukaangalia na cholesterol structure ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Okay. Ndio.
Ukiangalia na vitu vyote vilivyotengenezwa na cholesterol, mfano hormones zote za uzazi zimetengenezwa na cholesterol.
Mhm. Okay. Aha.
Ukiangalia tu, ukiandika tu testosterone structure, estrogen structure, umeona hivyo vitu vyote ukiviangalia muundo wake vina muundo wa cholesterol.
Okay. Mm. Aha.
Sasa ukija kuja kwenye sayansi halisia, cholesterol sio mafuta na mafuta sio cholesterol.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo cholesterol ni kiinilishe kinachojitegemea.
Aha. Kumbe.
Kwa hiyo ukila nyama, mwili utavuna mafuta, mwili utavuna cholesterol, mwili utavuna protein, mwili utavuna vitamins na madini.
Mhm. Ehe. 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 Okay.
Kwa hiyo kumbe mwili ili uweze kupata cholesterol kutoka kwenye nyama, mwili unatakiwa utenganishe cholesterol kutoka kwenye ile nyama na vitu vingine.
Mhm. I see.
Umenielewa? Ndio maana aina hiyo ya cholesterol kwa kitaalamu tunaita ni esterified cholesterol.
Ndio, ndio. Mhm. Okay.
Esterified cholesterol.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Ehe. Kwa nini inaitwa hivyo? Inaitwa hivyo kwa sababu imeungana na vitu vingine.
Okay.
Kuna bond tunaita ester bond, imeungana na vitu vingine.
Vingine. Okay.
Alafu kuna cholesterol ambayo iko free. Hii ni cholesterol ambayo hutengenezwa ndani ya mwili wa binadamu.
Aha.
Inatengenezwa ndani ya mwili wako wewe.
Okay. Mwili unatengeneza kumbe.
Unatengeneza cholesterol.
Okay.
Umenielewa? Sasa ile cholesterol inayovunwa kutoka kwenye mayai, kutoka kwenye kuku, kwenye samaki, kwenye nyama, ile cholesterol ni cholesterol iliyoshikamana na vyakula vingine.
Mhm. Mm. Ndio. Okay. Na vyakula vingine, okay.
Alafu hii cholesterol inayotengenezwa kwenye mwili wako inatengenezwa free.
Mhm.
Na kiungo gani kwenye mwili huzalisha cholesterol? Ni ini la binadamu.
Okay.
Kwenye ini la binadamu kuna sensa, kuna sensa ambao ni enzyme ambao huratibu utengenezaji wa cholesterol.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pale ambapo wewe umekula kiasi kidogo cha cholesterol na mahitaji ya mwili ni makubwa, Ini huanza kuzalisha cholesterol ili kuwezesha matukio yote yanayohitaji cholesterol yaweze kupata cholesterol.
I see. Mhm. Okay. Mhm. I see.
Na nikwambie siri moja, 85% ya cholesterol iliyoko ndani ya mwili wako inazalishwa na ini,
Naam, naam. Ndio. Okay.
na 15% tu ya cholesterol ndo inatoka kwenye chakula tunachokula.
Mhm.
Ni vitabu vya basic science vinasema hivyo.
I see. Okay.
Na nikwambie siri nyingine ni kwamba unapokula asilimia kadhaa ya cholesterol kutoka kwenye chakula, unaenda kupunguza ini kuzalisha cholesterol nyingi.
Naam, naam. Mm. Mm. Okay.
Kwa maana hiyo ni kwamba kama umekula 30% ya cholesterol, ini litazalisha 70%.
Mhm. Mhm. Okay.
Kama umekula 60% ya cholesterol, ini litazalisha 40%.
Ndio. Okay.
Kwa sababu cholesterol kutoka kwenye chakula huwa inaenda kuzuia enzyme ambayo inaratibu utengenezaji wa cholesterol ndani ya ini isitengeneze cholesterol.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndani ya ini kuna sensa ambayo ina regulate cholesterol izalishwe au isizalishwe.
Okay. Mhm. Okay. Kama umekula au hujala.
Kwa hiyo huwa nashangaa mtu anaposema ni kila mayai matatu yanaenda kuongeza cholesterol, ni kila nyama inaenda kuongeza cholesterol.
Okay. Mhm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu sayansi inasema kwenye ini kuna sensa, na hii sensa huzuiliwa kufanya kazi pale ambapo ukila cholesterol ya nje.
Mm. Okay. Mhm. Mm. Okay. Ndiyo, ndiyo.
Umenielewa?
Naam.
Sasa iko hivi, wewe usile cholesterol, mwili utakompensate kwa kuzalisha mapungufu, haikwepeki.
Mm. Mhm. Haikwepeki. Okay.
Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu ametutengenezea uwezo mkubwa wa kuzalisha cholesterol?
Mhm. Cholesterol. Okay.
Kama cholesterol inaenda kuziba mishipa ya damu, kama cholesterol inaenda kufanya damu iwe nzito, kama cholesterol inaenda kuleta shambulio la moyo, figo kufa,
Okay. Mm. Mm. Kwa nini izalishwe ndani?
kwa nini tumetengenezewa uwezo mkubwa wa kuzalisha kitu kinachotuua?
I see. Okay.
Umenielewa hapo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa watu wengi wanahofia cholesterol, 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 cholesterol. Na cholesterol hata ukiitibu miaka, nikwambie mtu huwezi ukamzuia kupata shinikizo la damu.
Ndio.
Kwa sababu nimekwambia kuna vitu vingi vinavyoleta shinikizo la damu, lakini wengi huwa wana focus cholesterol, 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 cholesterol.
Kweli kabisa. Mm. Ndio. Kweli. Kweli kabisa.
Na kazi ya cholesterol ni nini katika mwili wa binadamu?
Okay.
Kazi ya cholesterol ni nyingi sana katika mwili wa binadamu. Na ukikosa cholesterol, we unakufa.
I see. Mm.
Cholesterol ni uhai kwa sababu hizi zifuatazo.
Okay. Okay.
Kwanza, katika mwili wa binadamu tulifundishwa madarasa ya form 1.
Ndio, ndio. Mm.
What is cell?
Okay.
A cell is a basic unit of life.
Ndio.
Seli ndo kitovu cha uhai wa binadamu.
Ndio.
Seli.
Ndio.
Kisayansi tunaamini ya kwamba ukichukua seli nyingi ukazikusanya utatengeneza tishu.
Mhm. Tishu.
Tishu ukizikusanya nyingi utatengeneza organ. Organ zikiungana zinatengeneza mfumo.
Ndio.
Mifumo ukiunganisha unatengeneza binadamu.
Ndio, ndio.
Tunaelewana kisayansi.
Kabisa.
Sasa a cell is a basic unit of uhai wa binadamu unaanzia kwenye cell.
Life. Kwenye cell.
Na maradhi ya binadamu yanaanzia kwenye cell.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Hitilafu yoyote inaanzia kwenye cell.
Okay.
Kuna siku moja tutakuja tujifunze
Ndio.
kuna magonjwa yanayotokana na kuzeeka kwa seli za mwili.
Okay.
Umenielewa? Hii ni topic ambayo ni interesting.
Ndio.
Unaweza ukakutana na mtu umesoma naye ukamwangalia muonekano wake amezeeka kuliko wewe jinsi ulivyo.
Okay. Mm. Okay. Na umri tuko sawa.
Mko sawa. Umeelewa? Ndio maana unakuta mtu ana miaka 77 anagombea urais.
Ndio. Mm. Okay.
Lakini kuna mtu ana miaka 77 anatembelea mkongojo.
Mm. I see.
Kwa sababu huyu mtu ni don't care, hajijali, yeye kitu chochote anakula.
Kweli kabisa. Okay. Okay.
Hajui kwamba ndani ya mwili seli zake zinazeeka. Kwa hiyo cholesterol is a basic unit of life.
Okay. Okay.
Sasa hakuna seli yoyote ya binadamu inaweza ikatengenezwa bila kuwa na cholesterol.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo seli yoyote ili iweze kutengenezwa lazima kuwepo na cholesterol.
Mm.
Na kila sekunde inapodunda mamilioni ya seli yanatengenezwa.
Okay. Mm. Ndio.
Seli zinapozalishwa, wewe ndo uhai wako.
Mhm. Okay.
Unapokuwa, unavo glow, that's mean kwamba seli zinazozalishwa ni nyingi kuliko zinazokufa.
Mhm. Mm. Mhm. Aha. Okay.
Unavozeeka, maana yake seli nyingi zinakufa kuliko zinazozalishwa.
Mhm. Mm. Okay.
Ndio maana unazeeka.
Aha, okay.
Umenielewa hadi hapo?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukija kujifunza vizuri kwamba cholesterol inatuzuia pia si tusizeeke haraka, kwa sababu mwili unavyokuwa na cholesterol ya kutosha, mwili utatengeneza seli vizuri, kutakuwa na cellular rejuvenation vizuri.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Na nikwambie kitu kimoja, kuna vitu hivi ambavyo vinapokuwa vinafanyika huongeza kiwango cha cholesterol katika damu, kwa sababu mwili unakuwa uko kwenye matengenezo makubwa sana.
Mm. Okay. Aha.
Cha kwanza, wewe unapokuwa uko kwenye mfungo, unapokuwa umefunga au unafanya diet ya aina yoyote, kwa sababu mwili unakuwa unachoma mafuta mabaya, mwili uko kwenye matengenezo.
Mhm. Okay. Mm. Ndio. Mm.
Cholesterol ukipima kwenye damu lazima utaikuta iko juu.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ukikuta total cholesterol iko juu wakati wewe unafanya fasting, wakati wewe uko kwenye dieting, hiyo inaashiria kwamba mwili wako uko kwenye matengenezo.
Ndio. Okay. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Lakini pale unapokuwa na inflammation kubwa au una maradhi yoyote ambayo unaendelea nayo katika mwili, una sukari haijadhibitiwa, mwili uko kwenye msongo wa sumu, hali hiyo pia hufanya cholesterol inakuwa iko juu kwenye mwili.
Mm. Okay.
Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi. Watu wengi huhaha, oh, mbona cholesterol yangu iko juu?
Mm.
Baada ya kusema hivyo, kumbe cholesterol is a basic unit of life.
Ndio. Life. Okay.
Is a basic unit.
Of life.
Kwa hiyo ukipungukiwa cholesterol unazeeka haraka.
Unazeeka haraka. Okay.
Kwa hiyo cholesterol ni anti-aging.
Aha.
Sawa?
Ndio.
Cholesterol ndiyo inayozalisha homoni zote za kike na za kiume.
I see.
Yaani wewe huwezi kuwa na uzazi kama cholesterol iko sifuri kwenye mwili wako.
Mm. Mhm. I see.
Kwa sababu cholesterol ndio inayotengeneza homoni zote za kiume, homoni zote za kike.
Okay. Za kike. I see. Okay.
Angalia, nenda kwenye mitandao, andika tu estrogen structure, testosterone structure.
Mm. Mhm. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Hizo sexy hormones zote zinatengenezwa na cholesterol.
Mm. Okay.
Progesterone structure, andika zote hizo zinatengenezwa na cholesterol. Kwa hiyo sio tu cholesterol ni uhai, cholesterol inatufanya tuwe na kizazi na kizazi, continuity of life, mwendelezo wa vizazi hapa duniani.
Okay. Mhm. Eh. I see. Kwa vizazi. Okay.
Cholesterol ni uhai, rafiki yangu.
I see, nimekuelewa dokta.
Umeelewa?
Ndio.
Cholesterol asilimia 25 ya jumla ya cholesterol yako yote iliyoko kwenye mwili wako iko kwenye brain, iko kwenye ubongo.
Mm. Ndio. Ah. Okay.
Umenielewa?
See.
Na ubongo wako tunaukadiria labda una kilo 1 au kilo 1.5.
Mhm. Mhm.
Sasa huo ubongo wako asilimia 25 ya cholesterol iko kwenye ubongo.
Mm. I see. 25%
Hey, ya jumla ya cholesterol yote kwenye mwili wako iko kwenye ubongo.
ya cholesterol kwenye mwili. Okay. Kwenye ubongo.
Jinsi gani ubongo wako unavyofanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu kwa sababu ya kiwango kikubwa cha cholesterol.
See.
Unaziona hizo nyaya za umeme?
Mm.
Nyaya za umeme hizo zote zimekuwa insulated, zimewekewa material, kunguru akikanyaga pale, kunguru asiweze kufyatuliwa na umeme.
Okay. Mhm. Okay.
Lakini ile insulation yake inasaidia upotevu wa umeme usitokee wakati umeme unasafiri.
Okay. I see.
Umenielewa hapo?
Ndio.
Sasa hivyo hivyo na nyaya za mfumo wa fahamu katika mwili wa binadamu tunaziita nevu.
Okay.
Nevu za fahamu zimekuwa coated na cholesterol, zimegubikwa na cholesterol.
Mhm. I see.
Kitu kinaitwa myelin sheath. Unakumbuka sayansi ya form 2 ya nervous system?
Mm. Kweli kabisa. Ndio nakumbuka. Vimekaa kama Okay.
Sasa hiyo husaidia taarifa iwe inasafiri kwa spidi.
Mhm.
Ndio maana ubongo, kwa sababu una nyaya nyingi za fahamu, una cholesterol nyingi, kuhakikisha kwamba ubongo hauzeeki haraka.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo cholesterol ikiwa iko chini, ubongo wako utapukutika haraka, magonjwa ya usahaulifu, dementia.
I Ndio. Mhm. Ndio.
Tunakutana na wagonjwa anapata tatizo la usahaulifu akiwa na miaka 60.
I see.
Anakutana na dementia. Hivi rafiki yangu wewe una miaka 60, una mtoto wako yuko jikoni anapika wa kike, wewe unatoka chumbani uchi.
I see. Mm. I see.
Umeelewa hapo?
Ndio, ndio.
Wewe unakuwa ni wa kushikwa mkono na miaka 60. Kwa sababu gani?
Ah.
Ubongo wako umechoka, umechakaa.
Okay. Cholesterol imepungua. Ah.
Faida za cholesterol ziko nyingi, lakini hizo na ku-highlight.
Okay.
Cholesterol ndo inayotengeneza vitamini A, D, E na K.
I see.
Ndio maana unaambiwa ili upate hizi vitamins ni fat soluble vitamins.
Mhm. Okay.
Ili upate hizi vitamins kwenye mwili wako unahitaji ule pamoja na chakula chenye mafuta.
Mhm. I see.
Kwa hiyo hebu fikiria ni kwamba tunakutana na wagonjwa wenye kisukari.
Mm. Okay.
Mgonjwa ana ugonjwa wa kisukari.
Mm.
Ugonjwa wa kisukari, sukari ikipanda anakojoa sana.
Ndio.
Sawa?
Ndio, ndio.
Sukari ikipanda anakojoa sana.
Anakojoa sana. Ndio.
Anapokojoa anapungukiwa vitamins zinazotembea na maji, tunaziita water soluble vitamins.
Okay.
Vitamin B na C vitamins.
Mhm. Mhm.
Hizi vitamins zinapotea pamoja na mkojo wakati anapunguza wingi wa sukari kwenye mwili wake.
Na mkojo. Okay. Mhm.
Sasa sambamba na hivyo ameambiwa asile vyakula kama nyama, samaki, kuku, mayai.
I see.
Huyu mgonjwa hatapata tena fat soluble vitamins.
Okay.
Hatapata vitamin A, D, E na K.
Ndio.
Hatazipata hizi vitamins kwa sababu anaogopa vyakula vyenye mafuta asili.
Vyenye mafuta. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mgonjwa atakuwa na upungufu wa vitamins zote zinazojulikana hapa duniani.
I see.
Kwa nini asishambuliwe na maradhi ya kila aina? Kwa nini asipate vidonda visivyopona? Kwa sababu kinga ya mwili inakuwa iko chini.
Okay. Okay. Anapoteza kwa mkojo na chakula hali.
Na chakula hali, diet yake haina mpangilio mzuri ambao unampa virutubisho ili mwili pia upambane na wenyewe na maradhi automatiki.
Okay. Haina. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo hakuna sindano yoyote ambayo inaweza ikapambana na infection kwa mtu ambaye kinga yake ya mwili imeshuka kwa sababu vitamins zote hana.
Hana. Okay.
Hakuna sindano ya antibiotic yoyote ambayo inaweza ikafanikisha hilo zoezi.
I see.
Umeelewa? Kwa hiyo faida za cholesterol ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi.
Mm. Okay.
Ila sasa tunatazama cholesterol katika ubaya tu.
Mm. Okay.
Katika upande wa uzuri hatuitazami.
Mm.
Sasa watu wengi huwa wanasema kwamba kwa sababu cholesterol inazalishwa nyingi mwilini, basi hatutakiwi kula vyakula vyenye cholesterol.
Okay. I see.
Lakini nimekuambia kwenye ini kuna sensa.
Mhm.
Hii sensa ina detect, ina sense kama cholesterol imeingia kutoka kwenye chakula ni pasenti ngapi.
Kabisa. Mm. Ngapi?
Je, kuna mapungufu kiasi gani?
Mhm.
Yale mapungufu ndo ini linakadiria.
Inakadiria, inatengeneza sasa.
Yes. Sasa nini ambacho kinafanya ini linashindwa kusensi kwamba cholesterol iliyoingia ni kiwango hiki, ambayo inatakiwa kutengenezwa ni kiwango hiki?
Okay. Mm. Okay.
Ni pale ini linapokaliwa na mafuta.
Na mafuta. Okay.
Ini linakaliwa na mafuta sio kwa kula vyenye mafuta.
Okay.
Hakuna binadamu yeyote anaweza akala vya mafuta akarundika mafuta. Ini linakaliwa na mafuta kwa kula vimiminika vyenye sukari, soda, juisi za viwandani na juisi za kukamua nyumbani, hata zile ambazo sio za kuongeza sukari.
Okay. Mhm. Mhm. Sukari. Okay.
Hizi husababisha mrundikano wa mafuta kwenye ini na kulisaulisha ini kuweza kuregulate kiwango cha cholesterol.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na cholesterol haishuki, anatakiwa adhibiti kitu chochote kinacholeta mrundikano wa mafuta kwenye ini, ikiwepo soda, juisi za viwandani, juisi za kukamua nyumbani, hata zile ambazo haongezi sukari, kwa sababu watu wengi wanakujitetea.
Okay.
Mm.
Mimi nakamua tu embe, nakamua tu tikiti, ndizi, siweki sukari.
Mm. Siweki sukari. Sukari. Okay.
Sawa, sukari ni sukari.
Okay.
Haitakiwi mwili umiminie kiwango kikubwa cha sukari kwa mkupuo kuliko uwezo wa ustahimilivu wa mwili.
Okay.
Automatic mwili utachukua ile sukari ya ziada na kuhifadhi kuwa mafuta. Kitu kingine ambacho kinarundika mafuta kwenye ini ni pombe.
Okay.
Pombe hurundika mafuta kwenye ini. Matumizi yoyote ya pombe kupindukia kuliko mahitaji ya mwili.
Ndio.
Kinachofanyika ni kwamba pombe yoyote ya ziada hubadilishwa kuwa mafuta, na mafuta haya hukalia ini.
Okay. Ndio.
Mafuta yanapokaa juu ya ini husaulisha ini kuweza kuregulate au kuweka cholesterol katika usawa.
Okay.
Kwa mtu yeyote ambaye ni mnywaji wa pombe kupindukia au mnywaji wa pombe kiasi chochote kuliko ustahimilivu wa ini lake, hata siku moja hawezi kuja kufanikiwa kuweka cholesterol kwenye usawa.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Jambo jingine, kuwa na uzito mkubwa uliokithiri.
Ndio.
Mafuta huhifadhiwa chini ya ngozi na kuleta nyama uzembe na kitambi ambacho mtu unakuwa unaona fulani, mbona una kitambi bana, punguza mwili.
Okay. Okay.
Lakini pia mafuta yanaweza yakahifadhiwa ndani ya viungo vya mwili, yakahifadhiwa kwenye ini, yakahifadhiwa kwenye figo, kwenye moyo, tunaita visceral fat deposition.
Okay. Mhm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mrundikano wa mafuta ndani ya viungo vya mwili ni namna mwili unavodampo sukari ya ziada, pombe ya ziada.
Okay. Ndio.
Umenielewa? Kwa mwili unavyo usupplyia vyakula vingi kuliko mahitaji ya mwili, mwili unasema okay, asante, lakini mimi nitahifadhi kwa matumizi ya baadaye.
Mhm. Ya baadaye, okay.
Lakini hazina yangu ya kuhifadhia ni kama vile imejaa. Kwa hiyo nitatapakaza sehemu yoyote ninayoona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mafuta yatatapakaa kwenye moyo, mafuta yatatapakaa kwenye figo, kwenye ini. Kwa hiyo unashangaa kwamba mtu ni mnene kwa mwonekano, lakini pia viungo vyake vya ndani vimetapakaa mafuta. Hali hiyo pia huathiri sana utendaji kazi wa ini kuregulate kiwango cha cholesterol. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo watu wengi huwa wanashindwa kujua kwa nini cholesterol yangu haishuki kila ninapoenda hospitalini.
Mm. Okay.
Lakini pia kitu kingine ambacho waga kinaathiri kiwango cha cholesterol kwenye mwili ni kuwa na inflammation kubwa, uvutaji wa sigara.
Okay.
Nimekuambia mwili unapoumizwa na kitu chochote, cholesterol kwenye damu lazima iwe juu.
Mm. Iwe juu.
Ni kama namna ya kuleta mahitaji ya kutibu mwili.
Okay.
Kwa sababu popote penye majeraha lazima cholesterol ije ili kuweza kutibu sehemu yenye jeraha.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana mtu yeyote ambaye anavuta sigara, anayetumia vyakula vya kukaanga kupindukia, zile sumu zinapoujeruhi mwili lazima cholesterol iwe juu.
Okay. Mm. Ndio.
Kwa hiyo jitahidi sana kama mtu anataka kuweka cholesterol kwenye usawa, aepuke vitu vyovyote ambavyo vinaumiza mwili kwa ndani, ikiwemo sumu za vyakula vya kukaanga, uvutaji wa sigara, akae navyo mbali, itasaidia sana.
Ndio. Okay.
Kiujumla tu ni kwamba kuna mjadala mpana sana kuhusu kiwango gani cha cholesterol binadamu ale kwa siku.
Mm. Okay.
Ukisoma mwongozo wa lishe mwaka 2015 walitengua kiwango cha cholesterol ambacho binadamu ale kwa siku.
Okay.
Mwongozo wa lishe ambao tunaita US Dietary Guideline.
Mm.
Kila baada ya miaka 5 mwongozo wa lishe hutengenezwa. Mwaka 2015 mwongozo wa lishe uliotoka walitengua ukomo wa kula kiwango cha cholesterol.
Okay. Ndio. Mm. Cholesterol.
Zamani ilikuwa hairuhusiwi kula zaidi ya miligramu 300 ya cholesterol kwa siku.
Okay. Okay.
Ndio ile unaambiwa kula yai moja kwa wiki. Umeona
Okay. I see.
Bibi yangu alikuwa ni mkali.
Mm.
Ukizidisha mayai anakuambia ana cholesterol.
Eh.
Kwa hiyo cholesterol tuliwekewa ukomo wa kula kwamba mwisho kiwango fulani.
Mm. Naam.
Lakini mwaka 2015 walitengua kwamba tumejiridhisha vya kutosha, hakuna ulazima wa kuweka ukomo wa kula cholesterol kwa siku.
Okay. Okay.
Kwa maana hiyo wamejiridhisha vya kutosha, cholesterol sio chanzo cha maradhi ya moyo.
Okay. I see.
Vyakula vya cholesterol sio chanzo cha maradhi ya moyo. Kwa sababu ingekuwa ni kweli vyakula vyenye cholesterol ni chanzo cha maradhi ya moyo, Basi na kuhakikishia wangeongeza ukali wa ule ukomo.
Ndio. Mm. Ndio. Kweli kabisa.
Kama tuliambiwa miligramu 300 ni sawa, tungeambiwa hata miligramu 1 ni hatari, usile cholesterol.
Mhm. Ni hatari kabisa.
Lakini walitengua, wakaondoa ukomo wa kula cholesterol kwa siku.
Okay. I see.
Sa we have decided to remove cholesterol limitation intake per day.
Ndio, ndio. I see.
Wameamua kutuondolea. Kwa kama wameamua kutuondolea, maana yake ni kwamba hakuna uhatari.
Ndio. Mhm.
Wewe umeweka alama kwamba hapa punguza mwendo, mbele kuna hatari, alafu ukaondoa kile kibao.
Hakuna uhatari. Mm.
Tafsiri yake kule mbele hamna nini?
Hamna uhatari kabisa.
Hamna uhatari. Kwa hiyo kuna mjadala mkubwa sana kuhusu dhana ya kwamba cholesterol inaleta maradhi ya moyo.
Ndio, ndio.
Cholesterol huwa haichangamani na maji.
Okay.
Kwa hiyo cholesterol ili iweze kusafirishwa kwenye damu, kwa sababu damu ni asilimia kubwa ni maji, cholesterol lazima igubikwe na kitu tunakiita protein.
Mm.
Protini ambazo ziko kwenye damu hugubika cholesterol na kutengeneza vitu tunaita lipoproteins.
Okay.
Lipoproteins katika kitabu changu cha sayansi mapishi nimesema ni mtumbwi ambao unasafirisha cholesterol kwenye mfereji wa mshipa wa damu.
Naam. Okay. Aha.
Kwa hiyo cholesterol haisafiri kwenye damu kama vumbi linavyosafiri kwenye maji.
Okay. I see.
Narudia tena, cholesterol kwenye damu husafirishwa na vibebeo vinaitwa lipoproteins.
Naam, naam. Proteins. Okay.
Cholesterol haisafirishwi kama vumbi linavyosafiri kwenye maji.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba mafuta yataenda kuganda au cholesterol itaenda kuganda, hapana. Cholesterol inasafirishwa kwenye vibebeo, inakuwa coated na protein, na vibebeo hivyo vinaitwa lipoprotein.
Vibebeo. Okay.
Maana yake ni muunganiko kati ya cholesterol na protein.
Na protein.
Kwa hiyo inagubikwa kule kwa ndani, inagubikwa ili iweze kuwa soluble, ili iweze kusafirishika kwenye damu kwenda sehemu ambapo cholesterol inahitajika.
Mhm. Okay. Naam. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna dhana potofu nyingi sana juu ya cholesterol.
Ndio, ndio.
Mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja. Ukichukua nyama ukaipika au ukaichoma kwa njia asili kabisa bila kuongeza mafuta yoyote, nyama haina shida yoyote.
Mhm. Okay. Okay.
Ukichukua samaki ukapika kwa njia asili za kuchemsha, kuchoma, kama una rosti, ila tu usimkaange kwenye mafuta ya mbegu akatokota, ile Kiingereza wanasema deep frying, haina shida kabisa.
Okay.
Ukichukua kuku haina shida kabisa. Ukichukua mayai haina shida kabisa.
Ndio.
Sasa kuna ile hali ya wengi kuanza kubadilisha chakula asili kuwa chakula kama chakula cha kisasa. Kwa sababu natarajia mimi ili yai likamilike, yai lazima liwe na kiini chake.
Okay. Ndio.
Na kumbuka kwa kitaalamu au wanasayansi tunaamini ya kwamba virutubisho vya yai haviko kwenye lile jeupe, liko kwenye ile sehemu ya njano ya yai.
Mm. Okay. Aha.
Kwa mle ndo kuna vitamins, vitamin A, D, E na K ziko mle.
Okay. Mhm.
Kwa kumbe unapotupa kiini cha yai umetupa yai. Bora usile yai.
I see. Bora usile.
Na ubora wa maziwa, virutubisho vya maziwa viko kwenye ile krimu ya maziwa.
Mm. Aha.
Kwa unapochukua ile krimu ya maziwa ukatoa, umetoa vitamins zote A, D, E, K.
Okay.
Ndio maana yale maziwa ambayo ni low fat yanakuwa automatic hayana fat soluble vitamins. Kwa hiyo zitawekwa vitamini zingine mle ndani kama kuongeza virutubisho ambavyo wamevitoa wakati wa kuondoa mafuta.
Mhm. I see.
Kwa hiyo sisi wenyewe binadamu tunaanza kuprocess maziwa tunapokuwa nyumbani kwa kuyatoa kwenye uasili wake, maziwa yaliyojaa virutubisho kwenda kwenye artificial form, maziwa ambayo yana upungufu wa virutubisho.
Mhm. Ndio.
Tunapunguza virutubisho kwenye vyakula vyetu vya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo yote inatokana na hofu ya cholesterol. Kwa hiyo mimi kiujumla tu kwamba nyama haina shida yoyote, labda tu mtu ale nyama achanganye na wali mwingi, ugali mwingi, soda, bia, umenielewa, juisi.
Okay. Ndio, ndio.
Hapo ndo anakuwa hana elimu namna ya kutengeneza sahani ya nyama.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nyama itamletea madhara mtu endapo ikienda na pombe.
Ndio, ndio. Okay.
Nyama itamletea madhara mtu endapo ikienda na soda.
Mhm.
Nyama itamletea mtu madhara endapo ikienda na wanga mwingi.
Okay.
Nyama itamletea mtu madhara endapo ikienda na sigara.
Okay.
Nyama itamletea mtu madhara endapo akiikaanga kwenye mafuta ya mbegu ikatokota alafu akaitoa akala.
Okay.
Nyama ya namna hiyo ina madhara. Lakini nyama ambayo umechukua nyama ya kienyeji hapo, umeenda umeichoma, umeenda umeichemsha, umekula, haina shida yoyote katika mwili wa binadamu.
Mhm. Mhm. Okay.
Na mafuta asili ya nyama yanapoingia mwilini hayawezi kumfanya mtu kuwa mnene. Na hakuna binadamu ambaye anaweza akala kupindukia nyama.
Okay.
Na kizuri zaidi ni kwamba nyama nzuri iliyonona inakata hamu ya kula kula, yani ile craving ya vyakula inakukata haraka.
Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo inasaidia usisikie njaa pia za mara kwa mara, ili kuwezesha mwili uweze kuchoma mafuta kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo nyama mtu anapoitumia hata katika program ya kupungua, anaweza akashangaa badala alikuwa amezoea kula milo minne, anashangaa na kula mlo mmoja na asikii njaa siku nzima.
Aha. Ndio.
Hiyo ni kwa sababu ya maajabu ya nyama ambavyo ina uwezo mkubwa sana wa kukaa mwilini na kumpa nguvu ya kutosha kwa muda mrefu.
Okay. Okay. Ndio.
Hivyo hivyo hata kwa upande wa kuku. Kuku hana shida, shida inakuja pale mtu anapomuandaa vibaya akaweka madoido ya upishi ya kukaanga kwenye mafuta mabaya. Na kwenye kitabu changu cha sayansi ya mapishi nimeeleza ubaya wa mafuta.
Okay.
Mafuta gani ni mabaya?
Mm.
Mafuta mabaya ni mafuta ambayo yanaenda kuathiri kuta za mishipa ya damu na kuumiza mwili.
Okay.
Mafuta hayo nimeyataja ni mafuta yote yenye kiwango kikubwa cha omega 6. Mafuta yote yanayotokana na mbegu, pamba, soya, mahindi, alizeti.
Mhm. Okay.
Haya ni mafuta mabaya kwa mtu yoyote mwenye shinikizo la damu, kwa sababu ni mafuta ambayo yana kiasi kikubwa cha omega 6.
Okay. Omega 6.
Omega 6 inaathiri mishipa ya damu na kuleta mcharuko mkali kwenye mwili wa binadamu.
Okay. Ndio.
Kitu kingine, mafuta yote ya mgando yatokanayo na mbegu. Kwa mfano yale mafuta ambayo tunapaka kwenye mikate, mafuta ambayo yanatumika kuoka mikate, vitu vyote vya ngano tunaita margarine.
Okay.
Hayo mafuta ni hatari sana kwa mtu ambaye ana shinikizo la damu.
Shinikizo la damu.
Kwa hiyo kama mtu yoyote ananisikiliza na ana shinikizo la damu anatumia hayo mafuta, ni hatari sana.
Okay. Okay.
Kitu kingine, mafuta ambayo ni mabaya, kitu chochote ambacho kimekaangwa na mafuta na penyewe, na mafuta ya mbegu, na penyewe si mazuri kiafya.
Okay. Mbegu. Asante sana dokta, na naomba nikukatishe kidogo maana muda wetu umetutupa mkono. Naomba uungane nasi, tutaendelea tena mada yetu hii ya magonjwa ya shinikizo la damu sehemu ya 3. Mtazamaji wetu, tunashukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama umekosa sehemu ya kwanza, tafadhali isearch hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD, utapata sehemu ya kwanza, utapata kujifunza zaidi ili uendane nasi sambamba na sehemu ya pili. Uitazame yote, lakini kama mkao wa kula, maana inakuja sehemu ya 3. Dokta ataendelea, ataeleza kwa undani zaidi kuhusiana na mafuta, cholesterol na magonjwa ya shinikizo la damu. Asanteni sana, naomba usubscribe, naomba ufollow, naomba ulike na naomba pia ushare na watu wengine ili wapate masomo haya mazuri. Asante sana, hadi wakati mwingine.